Kwa kuzingatia agizo la Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tuendelee kuhakikisha kwamba fedha kwa ajili ya mikopo zinatumika ipasavyo. Na tunaposema zitatumika ipasavyo, ziwafikie wafugaji, wakulima na wavuvi kadiri ya mahitaji yao. Na huko kwa wakulima kuweza kuwa mkulima mmoja mmoja au vikundi. Kwa hiyo fedha hizi zifike kwenye maeneo haya ili ziweze kuongeza utendaji au ufanisi katika utendaji kazi. Benki ya Maendeleo ya Kilimo Tanzania, hakikisheni mnaweka kipaumbele kuwafikia wakulima wadogo na wale wakulima wa kati na wafanyabiashara ndogo ndogo na za kati ambao wanajishughulisha na shughuli za kilimo, ufugaji na uvuvi, bila kusahau makundi maalum ya hawa ambao sasa tunawaingiza, wanawake na vijana ambao wanajishughulisha na sekta hii. Lengo hapa ni kuwawezesha kuchagiza ukuaji wa mnyororo mzima wa thamani katika kilimo, kukuza ajira za kipato cha Mtanzania, lakini pia katika uvuvi aweze kukuza kipato na ajira pia, lakini kwa uvuvi pia. Kwa hiyo benki yetu fanyeni hayo. Wekeni utaratibu wa kuwa na riba na masharti nafuu kabisa kwa wale ambao watahitaji mikopo kutoka kwenu, ili waweze kunufaika na mitaji wanayoipata kutoka kwenu, waweze kufanya shughuli zao. Lakini mikopo hii bainisheni ile ya muda mfupi, muda wa kati na muda mrefu, ili hawa nao waweze kuchagua ni mkopo upi anaweza kuutumia kwa muda gani na unaweza kumrejeshea na kumwezesha kupata faida. Kwa sekta binafsi iendelee kushiriki kikamilifu na wizara ishirikishe sekta binafsi katika kujenga vituo vya kukusanyia maziwa kutoka kwa wazalishaji wadogo. Lakini hili, waheshimiwa wakuu wa mikoa mko hapa, pale ambako mnazalisha maziwa, anzisheni sehemu ya kukusanyia maziwa na wafugaji wajue kama hapo ni mahali pa kukusanyia maziwa. Au anazalisha lita 2 alete, lita 3 alete. Baadaye tutapata pia urahisi wa kupata hata takwimu za kiwango cha maziwa kinachozalishwa kuliko ilivyo sasa. Tuna maeneo machache, wazalishaji wadogo wadogo kule hawapati fursa kuleta hapo, kwa sababu kwanza ni mbali na kiwango cha maziwa wanachozalisha kidogo, na kwa hiyo hatuna takwimu sahihi za maziwa tunayozalisha. Kwa hiyo waheshimiwa wakuu wa mikoa kupitia wakuu wa wilaya na maafisa wetu wa mifugo, tengenezeni utaratibu wa kila wilaya kuwa na eneo la kukusanyia maziwa ili wananchi wafike hapo na yauzwe. Masoko yapo, masoko yapo na maeneo ya kufanyia biashara yapo. Wizara endelee na kuhamasisha unywaji wa maziwa. Tuna ile programu ya shule na tuliweka pia mikataba na wazalishaji wa viwanda jirani angalau shule kadhaa. Sasa tupanue wigo kwenye shule, lakini maofisini na kwenye maeneo ya jumuiya. Hamasa hii iendelee. Tuanzishe kabisa kampeni ya unywaji maziwa, si tu ile maonyesho ya siku moja ya kunywa maziwa, hata hujua kunywa siku hiyo afu baada ya hapo anywi tena. Hiyo ni zoezi endelevu. Zoezi endelevu. Kila mkoa wanaweza kufanya hiyo na watu wakawa wanaendelea kunywa. Kwa hiyo tuendelee kuhamasisha maeneo haya. Wizara ya Mifugo, endeleeni kufanya tafiti ambazo zitajikita katika kutoa suluhisho kwa changamoto zinazojikita kwenye sekta hii. Vyuo vyetu hivi ambavyo vinafanya kazi ya utafiti visimamiwe na viungwe mkono wakati wote. Tumeanza kuona faida ya kuwa na vyuo vya utafiti kwa sababu tafiti nyingi zimeendelea kutoa matunda mazuri tu, na mimi nimeona sana hili kwenye kilimo. Tulipokuwa natamani kununua miche ya michikichi, watu wa utafiti walituasa serikali kwamba tusiagize miche ya michikichi, tusije tukaagiza miche kama ile ya minazi ya miaka 3 ambayo imepotea nchini. Tumebaki na minazi ya asili. Kwa hiyo bora tufanye utafiti, tuzalishe mbegu yetu wenyewe, alafu tuipeleke shambani. Michikichi yote iliyopandwa sasa imetokana na utafiti wa mbegu uliofanywa na taasisi zetu za utafiti. Kwa hiyo kwenye mifugo imarisheni vituo vya utafiti ili tuweze kupata mbegu za kutosha Na tunaamini kupitia utafiti wetu wenyewe tutafaidika sana. Wizara, tuboreshe kosafu za ng'ombe ili kupata ng'ombe bora wa maziwa kwa njia ya kuamilishaji kwa kutumia chupa ya artificial insemination na uzalishaji kwa njia ya kiini tete, embryo transfer, ambayo pia ni mbinu inayotumika sana sasa na maafisa wetu, na kituo kikubwa kiko pale jijini Arusha.
Hili jambo tunalofanya hapa, this TI3P, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni jambo kubwa kubwa sana, na nakushukuru wewe na nawashukuru wote wanaohusika na mradi huu kwa sababu wameliona jambo hili, na naamini kwamba tunakuja kufanya jambo kubwa sana kwa ajili ya maslahi mapana ya Watanzania wenzetu, na kwa maana hiyo naomba niwashukuru wadau wote wa TI3P hii tunaungana hapa leo.
Kabisa kuanzia mwaka 2018 tarehe hadi tarehe 28 Februari, Benki ya Maendeleo ya Kilimo ya TADB imefanikiwa kuwekeza kiasi cha shilingi bilioni 16.4 kwenye sekta hii hapa nchini. Katika fedha hizi, Benki ya Maendeleo ya Kilimo ya TADB imeweza kukopesha moja kwa moja kwa wafugaji na viwanda vya maziwa kiasi cha shilingi bilioni 15.6, ambapo mchanganuo wake ni kama ifuatavyo. Tumeweza kukopesha kiasi cha shilingi bilioni 14 kwa viwanda 6 vya uchakataji na uzalishaji wa maziwa. Tumeweza kukopesha shilingi milioni 546 kwa vyama vya ushirika yani AMCOS 6, na jumla ya shilingi milioni 776 tumeweza kuyapatia makampuni na biashara ndogo ndogo yani SMEs ambazo zinashughulisha katika ufugaji, usindikaji na uzalishaji wa maziwa hapa nchini. Na kati ya fedha hizo, mikoa ambayo mpaka sasa imenufaika na fedha hizo ni Arusha, Dar es Salaam, Iringa, Mara, Njombe, Tanga na Shinyanga.